Hello na karibu kujifunza mambo ya msingi kuhusiana na safari yako ya mafanikio, na kila Jumatano nitakuwa nazungumza na wewe kuhusiana na safari ya mafanikio, na hii itakuwa ni series, na series hii nimeipa jina la Believe It or Not, amini usiamini. Na leo tunaanza na episode yetu ya kwanza ya Believe It or Not ambayo inazungumzia umuhimu wa ramani ya mafanikio ama blueprint. So watu wengi tunatamani kufanikiwa, na wewe hapo ulipo pia naamini unatamani kufanikiwa. Lakini ni lazima ufahamu kwamba kuna tofauti kubwa kati ya kutamani kufanikiwa na kutaka kufanikiwa. Kutamani kufanikiwa kunaishia kwenye maneno tu, ila kutaka kufanikiwa kuna kwenda zaidi hadi kwenye matendo. Na matendo ambayo yanapelekea mafanikio yanahitaji kuwa na mwongozo, guideline. Ndiyo hiyo ninayoita ramani ya mafanikio ama blueprint. Kunapokuwa na ujenzi wa jengo lolote ama kuunda chombo labda kama meli ama ndege, kunakuwa na michoro ambayo ndio inayoonyesha namna gani meli hiyo ama chombo hicho ama jengo hilo litakavyotengenezwa ama litakavyojengwa. Na michoro hiyo inakuwa ina details ama ni michoro ya kina inayoonyesha mpango, inayoonyesha muundo pamoja na hatua za utekelezaji katika kukiunda hicho kitu ama katika kujenga hilo jengo. Na hivyo ndio inavyopaswa kuwa pia katika safari yako ya mafanikio. So huenda unatamani kuwa kama Mohamed Dewji, huenda unatamani kuwa kama Femi Otedola, huenda unatamani kuwa kama Mike Adenuga, huenda unatamani kuwa kama Aliko Dangote, ama kwa wadada unatamani kuwa kama binti wa Dangote na mafanikio aliyonayo. Lakini tambua kwamba mtu yeyote unayetamani kuwa kama yeye, kuna ramani imemfikisha mahali hapo alipofika. Ukitamani tu kufanikiwa kuwa kama yeye, mfano wa hao niliowataja ama watu wengine wote ama aina yoyote ya mafanikio unayoyataka, pasipokuwa na guideline, believe it or not, hautaweza kufika. Sana sana utakuwa unaishi kiini macho ama illusion. Unafahamu, ukichukua glasi ya maji alafu ukaweka penseli ndani yake, ukatazama ile penseli kupitia pembeni kwa glasi, unaweza ukafikiri kwamba ile penseli imepinda, na ndivyo macho yako yatakavyokuonyesha, lakini ukweli ni kwamba penseli ndani ya maji haijapinda, isipokuwa tu mwanga unasafiri kwa kasi ndogo ndani ya maji kuliko kwenye empty space ama sehemu ya uwazi. Hivyo ndio inavyokuwa kwenye maisha ya watu wengi, hasa vijana. Unaweza ukaamini kwamba kwa sababu Bakhresa ana mikono miwili na miguu miwili na macho mawili, Dewji ana mikono miwili na miguu miwili na macho mawili, na wewe unavyo, kwa hiyo pia wewe utafanikiwa. Hapo utakuwa unasahau kitu kimoja cha muhimu sana, ya kwamba reality ya wale watu ni tofauti kabisa na reality yako wewe mwenyewe ama uhalisia wako wewe mwenyewe. Nitakupa mfano wa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ni mtu ambaye ramani iliyomfikisha hapo inaweza ikawa tofauti sana na ramani ya watu wengine katika nchi hii na pengine katika bara hili la Afrika. Ukitazama vizuri utaona Mohamed Dewji kihistoria, mafanikio aliyonayo yameanzia kwa bibi yake ambaye ndo alianzisha biashara huko Singida. And then bibi yake akamwachia baba yake na Mohamed Dewji ambaye ndo aliendeleza ile biashara mpaka ikafika uwezo wa kuwa na dola za Kimarekani milioni 30. Lakini hapo katikati, katika safari ya Mohamed Dewji, amesoma katika shule nzuri sana. Amesoma IST kwa hapa Tanzania, amesoma huko Marekani Florida Golf Academy, lakini pia amesoma Georgetown University. Na labda pengine itakuwa interest yako kufahamu kwamba mwaka 2022 hivi karibuni Mohamed Dewji alitunukiwa tuzo ama alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima ama honorary doctorate na chuo hicho cha Georgetown University. Lakini reality nyingine ya Mohamed Dewji ni kwamba akiwa mdogo sana alianza kuwa exposed kwenye mambo ya kibiashara na mambo ya kimafanikio. Kwa mfano, kati ya mwaka 84, mwaka 1984 mpaka 87, baba yake Mohamed Dewji alimpeleka China kwa ajili ya kwenda kujifunza mambo ya masoko. Kwa hiyo unaweza ukaona reality yake ilivyokuwa tofauti. Lakini ukijumlisha na exposure alizozipata na aina ya watu waliokuwa nao na aina ya maisha aliyoyaishi nyumbani akiwa mdogo mpaka amekuwa mkubwa na huko nje alikosoma na aina ya watu waliokutana nao, zote hizo ni reality ambazo wewe na mimi pengine ni nadra sana kuweza kuwa nazo ama haiwezekani kabisa kuwa nazo. Kwa hiyo hiyo inakufanya ujue ya kwamba kuwa na mafanikio aina yake inahitaji kuwa na ramani aina yake. So mafanikio sio kitu ambacho unakitafuta. Mafanikio ni kitu ambacho unakiattract kwa namna unavyobadilika. Waingereza wanasema success is something you attract by the person you become. Kwa hiyo mtu kwa mfano ambaye anatamani kuwa na mafanikio labda ya kuwa na nyumba, magari, hivyo ndio vitu ambavyo ni Viashiria, indicators, ama metrics tunazotumia zaidi kuzungumzia mafanikio kwa maisha yetu ya Kitanzania. So let's say una mtu unatamani kuwa na magari mazuri, labda LC300, Land Cruiser 300, DB9, Aston Martin hiyo, unataka kuwa labda na ma Rolls Royce, unataka kuwa labda na ma Porsche na magari mengine yote makali makali ambayo watu wanayapenda. Sasa aina hiyo ya mafanikio haiwezi kwenda kwa mtu ambaye kwa sasa bado ana struggle na nauli ya daladala, ya kwamba hata nauli ya daladala bado ni shida, hata kutoka tu kwenye daladala kuhamia kwenye bajaji bado ni shida kwake. Haimaanishi huyu mtu hawezi kufanikiwa, ila inamaanisha tu aina hiyo ya mafanikio ya aina ya magari hayo ambayo nimeyataja kwa mfano haiwezi kwenda kwake kwa sasa, kwa sababu hana ramani ya kumfikisha mahali hapo alipofika. Akitaka kuwa na hayo magari, kuwa na aina hiyo ya mafanikio, inabidi atengeneze blueprint. Pasipo hiyo blueprint ya kumfikisha huko, believe it or not, hataweza kufika. Sasa watu wengi tumekuwa katika maisha ambayo hatukurithi blueprint, hatukuweza kuachiwa ramani na waliotutangulia, wazazi, vizazi vilivyotangulia. Na hatuwezi kuwalaumu na wala hatupo kuwalaumu na wala wewe hupaswi kuwalaumu wazazi wako. Mentor wangu alinifundisha kitu muhimu sana, akaniambia your parents, kwa Kiingereza, your parents did what they could with what they had, kwa maana ya kwamba wazazi wangu walifanya kila walichokiweza kwa rasilimali walizokuwa nazo. So hupaswi kuwalaumu, na wewe pia nakwambia haupaswi kuwalaumu wazazi wako. Kuwalaumu wazazi wako kwa uwezo ambao hawakuwa nao, kwa exposure ambazo hawakuwa nazo, kwa maarifa ambayo hawakuwa nayo, kwa ujuzi ambao hawakuwa nao, kwa mentorships ambazo hawakuwa nazo, ni kuwaonea. Kwa hiyo unachopaswa kufanya ni kujua kwamba hata kama wewe haukuachiwa ramani, wewe unapaswa kukaa chini na kuitengeneza hiyo ramani. Ila tambua ya kwamba pasipo kutengeneza hiyo ramani ya kukufikisha kwenye aina ya mafanikio unayoyataka, believe it or not, hautaweza kuyafikia. Hii ilikuwa ni episode yetu ya kwanza ya Believe It or Not ambayo ilizungumzia umuhimu wa ramani ya mafanikio ama blueprint. I'll see you, my friend, in another episode of Believe It or Not.